Mambo ya serikali nasema ati mtu anafika mwaka ati 60 na kufa, hiyo ni hongo, kwa sababu serikali naye hata jui, hata mwenye anasema hata jui siku atakufa kama atakufa leo au kesho.
Ah, sasa venye nilikuwa nakwambia, eh? Unaona hii shamba yote kutoka hapa. Cheki, angalia kutoka ile fence.
Ndio.
Unaona kutoka ile fence mpaka pale chini yote kuteremka hivi mpaka pale kwa mtoni. Kuja mpaka hivi. Hii yote nauza.
Unauza pesa ngapi?
Eh, nimebakisha tu hapa plot. Unaona hapa, hii plot ya nyumba yangu peke yake.
Ndio.
Peke yake. Eh, hii shamba nauza 2 million.
2 million.
Eh.
Hii shamba yote.
Eh, 2 million.
Alafu unabaki pahali ya plot yako.
Yangu tu, yangu tu, ka plot kangu tu peke yake.
Wewe utabakisha kama eka ngapi kwa plot yako?
Si ni nabakisha eka, nabakisha point mbili.
Point mbili.
Eh, 2 points. Unaona kutoka hapa hivi mpaka hivi. Ka piece tu kadogo.
Alafu shamba ingine nauza milioni 2.
Juu mimi hii shamba ingine yote nakuzia na milioni 2, sitaki shamba. Unajua umesema serikali imesema saa hizi mtu anafaa akufe akiwa na 60 years. Sasa mimi next year ninafikisha 60, ndio maana nauza shamba yangu hiyo.
Yote.
Eh.
Na kama mimi bwana naweza hiyo milioni 2 wanasema.
Hiyo milioni 2 hauwezi weza, utapata ngapi?
Watapata kama 800,000.
800,000.
Eh.
Ah, 800,000 si mbaya, utaenda uongeze mbili, 200,000 ufike milioni 1, alafu uchukue shamba hiyo. Juu mimi nakufa next year. Nafikisha miaka 60. Eh, nikishafikisha miaka 60, sitaki nikuwe nimebaki na shamba kubwa hivi. Nataka shamba ikuwe nimeuza yote imeenda.
Naenda. Sasa mimi nitaenda kufikiria hiyo sasa, alafu tuongee na wewe baadaye.
Umenielewa sasa? Eh? Eh. Haya.
Eh.
Sasa wewe kuwa ready, wewe kuja. Na isikae sana juu nataka kuuza by hii mwaka hii shamba inafaa ikuwe imeenda. Unaona ibaki miezi 3 kufika next year. Miaka 60 nitakuwa nimefikisha 60 years. Wamesema mwanaume yote, mwanaume kuishi kwake ni miaka 60. Na mimi nimefikisha miaka 59. So mwaka ujao nafikisha miaka 60 nikuwe so nataka nikuwe nimeuza kila kitu.
Kila kitu.
Umenielewa? Eh, sawa. Naenda.
Tarehe 20 ya hii mwezi tutapata ripoti yote kama ataweza kama anaweza.
Eh. Eh. Tarehe 20.
Tena tusikizane kama tunaandikana, alafu mimi naelewa pole pole.
Eh. Eh, tuandikishane kila kitu kitakuwa hapa, lawyer atakuwa hapa.
Eh.
Hebu kwanza tembee kidogo, lawyer atakuwa hapa na kila mtu atakuwa hapa. So unaona kutoka hapa kwenda hivi pale nilikuwa nakwambia. Unaona pale? Eh, hapo sasa tukishamalizana lawyer atakuwa hapa.
Hapa.
Eh. Eh.
Alafu sasa kama wewe unauza hii shamba yote, watoto yako wataishi namna gani?
Eh. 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 Watoto wangu.
Eh.
Hiyo ni maisha ya mimi sasa. Unajua mimi nikishaenda, eh? Sasa hakuna story nyingine atoe nini. 60 years imefika, mimi naenda. Sasa naamua kuuza hii shamba yote, watoto watajipanga. Unaona hii point mbili yenye nimejibakishia, hii point mbili kidogo hii. Hii ndio watakaa ndani wakikuwa wakitoka hapo kaenda kujipanga maisha yao.
Alafu sasa wamama sasa watakaa maisha gani?
Eh. Hawa vijana wangu ni sita. Hawa vijana wangu ni sita.
Na bibi yako watakaa maisha gani?
Hata need hii shamba kubwa. Unaona? Sasa mimi nataka niuze mali yangu yote.
Si lazima basi kuja kaa na watoto sasa, mwambie nataka kuuza hii shamba yangu kwa sababu
Eh. Tukae na watoto. How comes?
watoto naye saa ingine anaweza kuleta maneno baadaye.
Mambo ya watoto wachana nayo. Mimi vijana wangu sita wenyewe watajipanga.
Ai dad, kwani unauzaje shamba? Unauzaje shamba na bado tuko young. Sasa si hapana dad, huwezi uza shamba na hizi bado si bado tuko wachanga.
Wewe ni mtoto mdogo, toka hapa. Hii shamba hii shamba this is my property.
Sisi tutakaa wapi? Hakuna kuuza shamba.
Watatafuta watatafuta, lakini akati hao bado
This is my property. I
Usiuze shamba.
pata, akati hao bado pata,
have just remained with one man. Eh?
Dad, huwezi uza shamba walai.
hata nataka akati hao bado pata,
Huwezi.
Eh.
akati hawajapata sasa.
Eh.
Mimi nimekataa dad, huwezi uza shamba.
Si basi hapana uza shamba yote.
Shamba nauza. Ni yangu, ni shamba ni yangu.
Utauza shamba, si bado tuko wachanga, sisi tutakaa wapi? Hai.
Hivyo ndio nishakwambia.
Haifai dad.
Eh, nyinyi ni mavijana wangu, nyinyi mtasimama kama mavijana, nimeshawasomesha, mwende mtafute mashamba zenu.
Huwezi uza shamba.
Mimi nimebakisha na one year.
Lakini dad, we are still young.
Pandeni
Nimebaki na one year.
Tutaenda wapi?
pandeni
Si bado
Saizi niko na
kaeni chini, kaeni
wachanga, tutaenda wapi dad?
saizi, sikiza.
chini ndio, pandeni kaeni chini,
Saizi niko na 59 years. Nimebakisha one year. Serikali imesema watu wote, wanaume wote wenye wanafikisha 59 wanakufa na 60 years. Sasa mimi nataka niuze mali yangu yote, nyinyi mtabaki
Na sisi tutakaa aje dad?
nyinyi mtajipanga, si nimewasomesha. Mzee, wewe usitake kujua. Wewe leta pesa ile uko nayo, shamba tutanini? Shamba nakupatia shamba. Nibaki tena kanyumba peke yake, hao watakaa hapo ndani.
lakini tataabika.
Eh? Eh?
Tataabika sana hawa.
Lakini dada haifai.
Eh.
Haikuwa inafaa wallahi.
Haifai kweli kuuza shamba yote kama hawa iko.
Sisi ni wachanga bado, tutaenda wapi?
Ehe.
Tutaishi wapi?
Kwa hivyo namaanisha nisiuze shamba kwa sababu yenu.
Usiuze shamba.
Eh.
Wewe unaniambia aje?
Mimi naambia sasa nyinyi kwanza eleweneni.
Eh. Ehe.
Eleweneni kwa sababu hata kupeana mali, nataka mali iko mfuruko ndani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nataka nyinyi kuelewana na mama na vijana yote basi.
Ehe. Wewe unakubaliana na hii mambo yenye serikali inasema mwanaume akifikisha miaka ngoja, mwanaume akifikisha miaka 60 anafaa kuwa anakufa.
Nakubalia lakini kama sio na wasi. Mimi hapana kubaliana na hapana kubaliana na wao kwa sababu hawa si Mungu.
Umekubaliana? Umekataa? Eh. Ehe.
Hawa si Mungu.
Eh. Au si Mungu?
Mtu anaweza kaa mwaka 100, mwaka 80, lakini kama wao wanataka kukata mwaka wa watu, watakata na maana na Mungu bado akata.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo ni ongo.
Ehe.
Hauwezi kubali.
Kwa hivyo nifanye aje sasa?
Hauwezi kubali, kaa tu na watoto yako.
Niache kuuza shamba?
Kaa tu na watoto yako mpaka siku Mungu anakubali kuchukua wewe.
Huyu kijana kwanza amenisumbua sana. Huyu kwanza ananisumbua sana. Nikitaka kufanya kitu kuuza hata ng'ombe anakataa.
Lakini dada haifai,
Ile mmoja
Eh? Ile kwanza, huyu first born.
haifai, huwezi uza shamba. Huwezi uza shamba.
Eh?
Nimekataa, huwezi uza shamba. Sisi bado wachanga.
Eh? Wewe rudi ndani ya nyumba. Enda kwa nyumba, enda kwa nyumba tasort hiyo story. Acha niongee na mzee, tutamaliza hiyo story. Na miaka ngapi?
mimi niko na mwaka sasa mwaka 85.
Ati uko na miaka ngapi?
85.
Na bado unaishi.
Na bado naishi.
Kwa hivyo si mambo na
Na serikali inasema ati mwaka 60 mwanaume akufe.
Ehe. Kwa hivyo serikali na Ehe.
Kwa hivyo sinaona ile mwaka iko juu ya hiyo. Si hao wanadanganya tu watu.
Wamedanganya.
Wanadanganya tu watu.
Kwa hivyo ni Mungu anapeana nini?
Kwa sababu Mungu anapeana hai, Mungu anapeana roho, Mungu anapeana maisha. Mungu anapeana kukaa mwaka hiyo yote 100, si serikali.
Unaambia nini watu wasiuze nini?
Siuse mali yao kwa sababu ya serikali.
Sawa sawa.
Sababu ya serikali. Siuse mali yao, mtu anakaa na shamba yake na watoto yake. Siko tabu nalalia senya watoto. Tukata kipande moja, tuuse watoto wengine asome kama nyinyi hakuna mali.